Ndugu mupendwa, dada mupendwa na rafiki mupendwa, tunakusalimia. Karibu kabisa kwenye kuwa shene yetu Swa ABC Swahili, kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Ile ndiyo kusudio kubwa yenye tuko nayo, kusaidia watu wengi iwezekanayo katika dunia kuweza kujua kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Wale ambao wanajua Kiswahili lakini hawajui kuiandika, tunakusudia kuwasaidia katika dunia yote nzima wajifunze kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Hii video ikiwa ni mara yako ya kwanza unaipata, ujue kama ni video ya 24 hisi unaona hapa ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Leo tunakuwa mbali sana katika masomo yetu. Naona kama leo tunakuwa kwenye kuwa hii herufi ambayo inaitwa herufi ye. Herufi ye mkiswahili inaitwa herufi ye. Tumekuwa mbali sana. Sasa kama ni mara yako ya kwanza umepata hii video, tunakushauri usikilie wengine huruma, ukuwe na upendo, ujiabone muishene, kisha utafute zile mavideo zingine zote 23 ambazo zimekwisha kupita. Saidia nazo batu fasi yenye unaishi, wale ambao hawajue kusoma na kuandika Kiswahili, uwasaidie na zile mavideo wajifunze kusoma na kuandika Kiswahili. Site hii, shene hii imekwisha kusaidia sana watu wengi kujua kusoma na kuandika. Na kwa kweli ni benye banaendelea kututumia mashukurani zao sana kabisa kuona kama tuliweza kutia muradi mzuri ya kusaidia watu kusoma na kuandika Kiswahili. Usikose pia kutumikisha hii shene kwa kuweza kusaidia watoto nyumbani kujizoeza kusoma na kuandika Kiswahili na kuzoeza watu wengine mujamaa na majirani na marafiki. Tuko muherufi ya mupya ini hii tunasema herufi ye. Inaweza andikwa hivi unaiona pale ye, au inaandikwa hivi ni ye. Hii mbili ni ye ndogo, ye, ye au ye. Na hii hapa ni ye kubwa, ye kubwa. Sasa kama uko unajifunza kusoma na kuandika, simamisha video ujifunze kuandika ye vile unaona pale, na ujifunze kuandika ye gisi unaona hapa, na ujifunze kuandika ye gisi unaona pale. Andika mara mingi mupapie yako mpaka wakati utajua, njo uweze ukanyaka tena video iweze kuendelea. Tunakusubiri. Sawa, aksanti, umefanya mzuri. Usikuwa unafuata tu video, lakini jizoeza kuandika, sababu tuko tunajifunza kusoma na kuandika. Ukijua sauti ya herufi, jua pia namna ya kuiandika. Sasa tunakuwa hapa sasa, ye ikiwa pamoja na a inakuya ya, ye na e inakuya ye, ye na i inakuwa yi, ye na o inakuya yo, ye na u inakuwa yu. Manake hapa ya, ye, yi, yo, yu. Ya, ye, yi, yo, yu. Sawa. Sasa jizoeza pia kuandika ile mupapie yako. Ukishamaliza kujizoeza kuandika, jizoeza kuisoma, ujue kusoma yote. Hii ni ya, hii ni ye, hii ni yi, hii ni yo, hii ni yu. Sawa, simamisha video, jizoeze kusoma na kuandika mbele tuone mifano. Aksanti. Tunaenda sasa kwenye kuwa mifano. Mfano ya kwanza ni hii, yeye analeta mayai yetu. Yeye analeta mayai yetu. Hii maherufi ingine yote hii tumekwisha kujifunza ayo mu mavideo yenye ilipita. Ikiwa unaona herufi ya mupya, tafuta ile video ambayo inazungumzia ile herufi. Kama uipate mshene yetu, utuandikie mu maelezo na kisha tutaweza kutumia ile video. Tuko na adresse yetu mail tulitia mule mu maelezo description. Ikiwa unapenda kutuandikia, unatuandikia, tunakutumia video ambayo unakosa. Mfano ya pili ni hii inasema, Yesu alikuja kuokoa dunia yote. Yesu alikuja kuokoa dunia yote. Mfano ya mwisho, hiyo haiko yetu Timo. Hiyo haiko yetu Timo.
Naona vile. Sawa, tunaona kama umejifunza herufi ya mupya na umekwisha kujua kusoma ile mambo yote yenye iko pale chini. Tumejifunza herufi ya mupya ni herufi ye, inaandikwa hivi ye, inaandikwa pia hivi ye, na inaandikwa pia hivi ye. Ye na a, ya, ye na e, ye, ye na i, yi, ye na o, yo, ye na u, yu. Simamisha video, rudilia ya, ye, yi, yo, yu. Aksanti. Rudilia sasa misemo ambayo, mifano ambayo tulipana. Yeye analeta mayai yetu. Yesu alikuja kuokoa dunia yote. Hiyo haiko yetu Timo. Sawa, tumemaliza somo yetu ya leo, na unaona hizi herufi zote zenye unaona mifano hapa tumekwisha kuzifundisha zote, na ndio unaona kama mifano yetu inasomeka mzuri, na ule mwenye iko nafata hii masomo tangu video ya kwanza mpaka pale. Atulete mfano ya herufi ambayo hatuyafundisha. Sababu ya nini? Ufundi yetu ni kusaidia ile herufi zetu tushafundisha, mwanafunzi akuwe nazikumbuka, na yenyewe hatuyafundisha hatuweze itia mfano juu isiweze kumletea matatizo ya kujifunza kusoma. Basi hii video, wewe mwenye uko unajifunza kusoma hii herufi ye na mifano ambayo tulitia, rudilia hii video mara mingi, jizoeza kuandika ile herufi kupapie yako kusudi uweze kuiandika mzuri. Usikose kujiabonner, wewe ambaye uko unasaidia wengine na hizi ma video za kujifunza kusoma na kuandika. Usikose kugusa kengele au cloche de notification kusudi ukuwe unafuata, ukuwe unajua wakati kila video inawekwa, na usikose kuwa unatutilia maelezo kuhusu namna gani mko mnaona hizi ma video na nini tunahitaji kufanya ili kuweza kurekebisha njia zetu za kufundisha. Asante sana kwa kufuata somo ya mupya. Tukutane pia kwenye kuwa somo ingine wakati ujao. Asante.